Lakini tafadhali.
Lakini nini? Wewe kaka, mbona msumbufu? Nyumba imeshauzwa, ondoka bana.
Zuu. Sasa Zuu, unauzaje nyumba? Kwa Zuu mimi kwenda kupambana huko narudi nasema mke wangu nakukuta alafu nauza nyumba. Hii? Zuu ana matatizo gani kwani? Sasa mimi naenda wapi jamani? Tusemeni tu hata nyinyi ambao mnaona kwenye maisha kweli.
Ila wifi, mbona kama unanitegea?
Na utegea nini sasa?
Naona uchambui.
Kwa hiyo uvivu wako unataka unihusishe na mimi. Maana wewe ni cha uvivu.
Kwa hivyo mimi mvivu. Si ni wewe ndo unanidekeza hapa?
Utapata shida.
Unazidi kuwa mvivu. Napata shida kwa nini wakati wewe upo?
Ngoja niondoke, utapata shida.
Uende wapi? Nani kasema unaondoka hapa?
Niende wapi? Kwa hiyo mimi nitakaa milele hapa.
Sasa uende wapi? Utaishi hapa na kakaangu kufa na kuzikana.
Haya bwana.
Alafu hivi umepata taarifa zangu?
Taarifa zipi? Au kuhusu mahusiano yako.
Kumbe umeambiwa ila hukutaka kuniuliza. Kwa nini hujanifuata na kuniuliza?
Sasa nakuuliza vipi? Kakako ameniambia na nimekubaliana na maelezo yake.
Sawa, kwa ndio hivyo alivyokuambia kaka.
Ah, vipi?
Karibu mume wangu.
Safi kaka, shikamoo.
Ah, vipi kwema?
Salama.
Karibu.
Asante.
Subiri hiyo siku.
Wewe wifi bwana.
Sawa.
Oh.
Kama kawaida yako, utasikia nimechoka. Wewe unanyanyua vyuma.
Watu wakorofi humu. Hapo mngemwaga maji. Mwaga maji haya.
Hapana. Itakuwa maji ya utembele.
Kaka, kuna jambo nilikuwa nahitaji niwataarifu.
Jambo gani?
Ni kuhusu yule mchumba wangu mtarajiwa.
Mhm.
Jumapili atakuja ili niweze kumtambulisha kwenu.
Sawa, haina shida. Atakuja muda gani?
Sijajua ni saa ngapi, lakini itakuwa ni Jumapili.
Nafikiria sina ratiba kweli. Lakini hata kama nitakuwa na ratiba inabidi tu nikatishe nimsubirie shemeji yangu. Sawa.
Kwa ujiandae tu kumpokea shemeji yako au mkweo, umkaribishe katika familia yetu.
Usijali.
Naahidi kaka utampenda ukimuona.
Ukimpenda wewe tu inatosha.
Eti. Sawa kaka.
Haya, poa.
Nagwa,
Zuu. Ni wewe?
hata mimi
Mwenyewe siamini, yani kama ni wewe Nagwa nakuona sasa hivi kwenye macho yangu.
Zuu, hata mimi mbona siamini mke wangu? Yaani nilivyokuwa naambiwa mpaka nakukuta hapa. Zuu.
Ah, no, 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 excuse me. Sorry. Huu ni mji wa mtu. Hatuwezi kufanya haya.
Zuu. Kwa nini unanipushi mke wangu? You know kwamba nimetoka huko nina furaha zote. Mke wangu nimekuja hapa kwa sababu yako. Nakupenda mke wangu, please naomba tuondoke nyumbani.
Ah, hapana. Nisikilize. Mimi ni mke wa mtu sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuyafanya hapa. Na hapa ni mji wa mtu.
Zuu. Unataka kuniambia umeolewa?
Ndio.
Zuu, inakuwaje? Wakati mke wangu mimi mpaka naacha mambo yangu kibao kwa sababu yako. Unafikiri kuna wanawake wangapi hapa Tanzania? Lakini nimekuja kwa sababu yako mke wangu, please. Please. Nakuomba mke wangu tafadhali.
Sorry, usinipigie magoti mimi. Sawa eh? Hey.
Lakini Zuu ni mke wangu. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivyo?
Umeondoka miaka miwili bila mawasiliano, bila kuwa na kitu chochote kile. Mimi nilijua umeenda kwenye mambo yako ya vita vita huko, labda umekufa huko. Leo hii unakuja hapa.
Lakini mke wangu nimetoka kwa sababu ya kazi. Hakuna kitu chochote ambacho mimi naweza kukipambania zaidi ya kwako. Ndio maana nimekuacha kwenye nyumba yangu pale.
Nyumba. Nyumba nakula. Nyumba ndo ingeniedo. Nyumba ndo ingenipa mapenzi. Ha? Mimi nilikuwa nataka muda na mapenzi ya kweli. Nimempata mtu ambaye amenipa muda na mapenzi ya kweli.
Hapana mke wangu, mimi nimekupa time, nimekuachia nyumba miaka miwili, lakini nimetegemea kwamba mke wangu nakuja na kukuta tunaondoka nyumbani from now.
Hebu niangalie jinsi nilivyo mimi, eh? Mimi nikae miaka miwili bila kuwa na mahusiano. Inaingia akilini?
Please mke wangu bwana, acha mambo yako bwana. You know how much I miss you, you know, unatambua kazi yangu nilifanya kwa niko busy. From now I'm here for you.
Nisikilize. Kumbuka mahusiano ni kama mtoto mdogo. Anavyoanza kutambaa mpaka anatembea. Sawa eh? Naomba tusisumbuane. Next shoot naomba.
Zuu, Zuu, Zuu. Hi. Imekuwaje wewe? Zuu, Zuu. Hi. Zuu umeolewa?
Baba, habari za
Sasa tunashukuru Mungu tu mamangu. Shikamoo.
marahaba. Baba, mimi nimekuja ujio huu kwa sababu ya binti yangu, na kabla ya yote nilikuwa napenda kwanza nitoe shukrani kwa moyo uliokuwa nao kumtoa binti yangu kwenye matatizo kuja kumleta hapa, maana najua bila wewe angedhalilika sana binti yangu. Kwa hiyo la kwanza kukushukuru kwanza. Na kingine nilikuwa mimi naona kwa kipindi hiki naona kama ningekusaidia akarudi nyumbani. Nilikuwa namuomba binti yangu arudi nyumbani.
Sawa mama, ni wazo zuri. Ni wazo zuri. Lakini mimi bado sijaona kama kuna changamoto kubwa. Mimi ni kuombe tu mama. Mimi naamini tukisema tumchukue leo Yawe arudi kwako, tutakuwa tumetariki ndoa. Na bado haitoshi, hata majirani, watu waliomzunguka wataona wazi kwamba tayari ile ndoa imekufa. Kwa hiyo tutatengeneza jamii ambayo itamwangalia katika jicho baya Yawe. Mimi bado sijashindwa, kwa sababu hata rafiki yangu naye sijaelewa ni malogo au ni mapito ambayo anaamua kuyapitia. Kwa hiyo mimi nikuombe mama yangu, tuwe na subira, kwa sababu kila anayesubiri yupo karibu na Mungu. Kwa hiyo tuwe na subira. Na mimi nikuhakikishie nitajaribu tena mara ya pili. Nitamsukuma kama itamridhia kumrudia mkewe itakuwa vizuri. Na mimi naamini kwamba litawezekana tu, hakuna linaloshindikana mbele ya Mungu.
Lakini baba, kwa mtu ambaye alikuwa kaamua kuchukua maamuzi, atakubali kushaurika?
Hatutakiwi kushindwa, hatutakiwi kushindwa. Yaani tuendelee tu kupambana, lakini mimi naamini kwa mimi ambaye bado naendelea kumtegemea Mungu, naamini litawezekana.
Atarudi tu kwa mumewe. Usikate tamaa kiasi hiko mamangu. Eh? Wewe nipe nafasi hii ya mwisho. Kama ikishindikana basi inshallah utakuja kumchukua binti yako.
Basi sawa, kwa heshima yako nitaendelea kuvuta subira, tuangalie hatima yao.
Sawa mama, mimi nashukuru. Mimi naamini hata mwezi huo uishi. Na kama ikitokea mwezi umeisha basi nikuruhusu tuje kumchukua binti yako naye akatafute nusura sehemu nyingine. Lakini tajitahidi.
Haya baba, mimi sina ukaaji sana, lakini tangu nilivyofika sijamuona.
Ametoka kidogo. Ametoka kidogo ila atarejea.
Basi sawa, mimi acha niende.
Haya.
Akija utamsalimia.
Haina shida mama.
Haya.
Haya.
Oh mama Neema, nimemuona Neema. Ningekuwa na sauti ningekuwa msanii. Sema ndo sauti nimelia mayai. Maisha mpaka lini unalelewa na ikiwa mpaka vocha. Da. Na mimi ile karanga tu nikipunguza kitandani. Ui. Nimekula kwangu.
Shemeji?
Ah, shemeji, kwema?
Kwema, mbona upo huko?
Ah, nimepoa kidogo tu. Kuna jamaa nilimpa mkeka wangu akanibetia, ndio namsajua leo Jumamosi. Sasa namsubiria kwa sababu wife hapendi mambo ya mikeka. Najua naharibu hela. Ila anyway tunaweza tu tukaenda.
Kwa hayupo?
Katoka mara we awepo niwe huku, si unajua yule kila saa anataka. Kwa hiyo unajua ameenda sokoni mara moja, ila ndo mida yake. Twende tu nyumbani. Twende.
Shem, sio mpaka uende tu.
Sasa si twende hapa, tuko sehemu sio, twende ndani tukawashe TV tuangalie. Unaogopa nini?
Sawa Shem, tutaondoka lakini ndo usubiri basi. Hata hivyo nimekufuata na wewe.
Mimi kulikuwa kuna shida gani? Hebu niambie. Au huko ushaharibu tena unataka ushauri?
Sawa, mimi sijaribu chochote.
Hamna shida yoyote nyumbani. Basi niambie basi nini shida zaidi unayotaka kuniambia?
Sasa Shem, unajua toka kipindi kile kweli ningekubali show yako, yani nilienjoy sana. Ndio maana nilikuwa nakuja leo unipe tena Shem.
Unahitaji nini? Unahitaji kazi, unahitaji nini? Hebu funguka. Nini unachotaka?
Shem, nahitaji tena. Mimi nataka mapenzi yako tena Shem.
Unahitaji mautamu. Sasa sikia. Hebu jielewe ndugu yangu. Siku ile mimi nilifanya kwa sababu kweli lilinifika kichwani, unajua? Yaani nilizitoa kwa sababu nilikuwa sina jinsi. Yaani pale hata ningekutana na chizi mimi ningecheua. Sasa sio wewe uwekee moyoni kwamba ndo mapenzi sasa mimi niko na dada yako, alafu isitoshe wewe umeolewa kwa sababu ya familia yangu. Anyway, sio mimi. Kwa sababu ya mama yangu na baba yangu na wadogo zangu mkoani. Naomba nisamehe, sawa? Sitaki nikupe mapenzi yanitokee puani. Dada yako namjua. Yaani dada yako akija kusikia hata fununu kama wewe umeziona sehemu zangu za siri. Mage umeuliwa.
Shem.
Yule mwanamke ana roho mbaya kwenye mambo ya mapenzi, ana wivu wa kufa.
Shem, basi.
Usinishike bwana, ile itokee kama, yani ile fanya kama ofa. Unajua ushe kupata ofa kabambe, ile ni ofa, ifanye hivyo, itunze, ukilala kumbuka, jifanyie masturbation chooni, lakini chana na mimi.
Siwezi ujue Shem, nipo vibaya ndio maana nimekuja kwako unisaidie Shem.
Kwani haiwezekani shemeji.
Sasa ndo unaenda?
Yawe. Mambo.
Poa.
Yawe. Blaza, samani.
Unaweza ukatupisha kidogo?
Ah, mnataka kuzungumza?
Eh.
Sema nini shemeji? Mimi nakusubiria hapo. Sema usichukue muda mrefu, si unajua mimi mtu wa business. Hey.
Sawa.
Okay.
Yeah. Mi sina la ziada. Unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu niko salama.
Mimi ni yale yale tu yawe. Mimi hakika nakupenda sana. Ila najua moyo wako haupo kwangu tena. Najua una mwanaume mwingine unayempenda na wala hunitamani mimi, ila ningeomba basi uchukue ile zawadi yangu tu.
Dinyo, mimi sitokea zamani nimekukatalia, sitaki hiyo zawadi yako. Mbona unakuwa king'ang'anizi hivyo lakini?
Lakini yawe, mimi sio king'ang'anizi, ni mapenzi tu yalikuwepo ndani ya moyo wangu ndio yananifanya niwe hivi.
Sasa unampendaje mtu asiyokutaka?
Yawe, basi samahani yaishe, ila pokea tu basi zawadi yangu, nitajisikia furaha na sitokusumbua. Nakuomba hilo, nikubalie tafadhali.
Haya, asante kwa zawadi.
Eh?
Nashukuru.
Pia asante kwa kupokea zawadi yangu.
Sawa, basi acha mimi nimwahi shemeji.
Sawa, safari njema.
Haya, poa.
Ah, ndo umemaliza?
Ndio.
Ah, shemeji. Uko vizuri bwana.
Kwa nini shemu?
Ah, muda huu tushakuwa na mahusiano mapya.
Mahusiano mapya?
He.
Hapana shemeji yangu, hamna kitu pale.
Hamna kitu.
Ndio.
Si nguo hizi. Nasema hamna kitu. Umeongwa mpaka nguo. Shemeji, niambie ukweli. He.
Twende basi shemeji.
Haya.
Kipenzi changu,
Niambie.
unajua kila ninapokuona najisikia faraja kubwa sana katika moyo wangu.
Ah.
Yeah. Yaani unajisikia faraja kubwa sana. Alafu nikikaa sehemu tu nikikufikiria, yaani unajua nikikaa sehemu, alafu nikikufikiria, yaani natamani moja kwa moja tu nije nikakuchukua ili maisha mengine yaanze.
Mm. Mm.
Kweli ninavyokuambia.
Mm.
Yeah.
Lakini mi nafikiri ushindani na mimi.
Kweli.
Mm. Yaani nikiwa karibu na wewe nasikiaga amani sana.
Kabisa.
Mm.
Ah, mrembo huyo. Unajua nakupenda sana.
Mimi pia nakupenda.
Jamani.
Alafu tayari nishamwambia kaka kwamba utakuja Jumapili. Mm, na kakubali.
Kwa hiyo kaka yako amekubali bila tatizo lolote.
Eh, kakubali. Kwa hiyo unaona unatakiwa ufanye haraka sana Jumapili uweze kuja.
Ah, Jumapili lazima nije kibebi. Baby. Lazima nije Jumapili.
Eti
Aya, lazima nije. Tena mapema sana iwezekanavyo.
sawa, itakuwa ni jambo zuri sana, ili mambo mengine tufanye kwa haraka na wakati sahihi.
Kwa hivyo, wala hata usijali.
Mm.
Ah.
Ah, ndugu yangu kwanza mimi sifiki mbali.
Kwa ndo unarudi hapa au sio?
Inabidi nirudi hapa nikuache.
Sasa bana, ujue kuna issue.
Issue gani tena?
Hiyo issue bana ni kuhusu yule demu ambaye nilikuambiaga. Maana yule demu anadai kwamba nifike kwao ili aweze kunitambulisha.
Sasa nikaona kwamba bana siwezi nikaenda mwenyewe, ngoja nikuambie ili bana unipe company ya kwenda kuona ule demu.
Demu yupi huyo? Au yule ambaye upo siku ile unaongea naye mkutane loji nini?
Huyo huyo, yani ameshanisumbua kwao, wanahitajika wanione.
Ah, ise ni kisanga hicho.
Unaona hicho kitu eh?
Sasa kwa hiyo
Ndio nimekuja nikupe taarifa ili Jumapili unipe company.
bwana, Jumapili kiukweli mimi nina ratiba ngumu sana. Kwanza picha inaanza, unajua nilitakiwa niende nikamalize yale mafriji ya watu kule kuyatengeneza. Lakini hata hivyo nimegairisha, sitoenda kwa sababu nina mgeni pale nyumbani. Ni rafiki wa dada yangu anakuja kuniona pale. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa sijui hata tunafanyeje ili tuiweke ratiba vizuri hapo.
Sasa Jumapili ni Jumapili ipi?
Jumapili hii ninayokuambia.
Sasa mimi ni Jumapili ni yani ya wiki hii Jumapili natakiwa niende kuona ule demu.
Wewe huko unahitajika saa ngapi?
Sasa mimi sijui muda, maana demu hajaniambia muda mimi kufika kwao.
Hiyo ndo shida sasa.
Sasa lakini sasa mimi nilikuwa na jambo moja.
Sasa
Ili labda tulishe pande zote mbili. Sawa, itabidi mimi nifanye nini? Nimpigie ule demu, sawa?
Sawa.
Nikiongea naye anipatie ratiba bana nyumbani ni masaa fulani, sawa? Alafu kama tutaanza kwanza nyumbani kwako, wewe nani yule rafiki yake akija, mkionana naye baadaye ndio tunatoka tunaenda wapi? Kwa yule demu.
Ah, hiyo imekaa vizuri, imekaa njema. Ila sasa wewe hutaki tena kumuita demu.
Asi bado utambulisho bana.
Huyo ni mwanamke kwa sababu anaenda kuwa mke.
Au sio? Kwa sasa ndio hivyo, hiyo ndio issue iliyopo.
Kwa hiyo mpaka leo Mage bado hamjakaa sawa.
Ah, ndugu yangu. Yaani wewe acha tu. Yaani bado mambo hayajakaa vizuri nakwambia.
Anyway, atakaa poa tu bwana.
Basi poa.
Basi poa ndugu yangu.
Haya bana.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa jina naitwa Ngoma Nagwa. Nilihitaji kujua Zuu yupo?
Zuu?
Yeah.
Hayupo.
Zuu hayupo.
Ndio, kwani wewe ni nani?
Okay, safi. Swali zuri sana. Mimi ni mume wake na Zuu. So sikuja hapa kwa maneno mengi sana. Ninachohitaji kujua kwamba Zuu yupo au hayupo, amenijibu kuwa hayupo. Nahitaji aweze kuja nyumbani.
Sorry brother. Mbona mimi tangu niishi na Zuu hajawahi kuniambia chochote kuhusu kwamba yeye ashawahi kuwa na mume ama yuko na mume zaidi yangu mimi?
Hajawahi kukwambia.
Ndio.
So mimi ndo nakwambia. Na sihitaji maneno mengi sana. Nahitaji Zuu aweze kufika nyumbani. Nadhani umenielewa. Enjoy your day.
Mm. Eh. Haki ya ndoa, haki ya ndoa. Dada nalialia, mume amebadilika, kidogo nakasirika, haki ya ndoa hakuna. Eh. Akirudi nyumbani vita, ugomvi, amani hakuna, yani kuzilazila, kununa nuna. Haki ya ndoa, mume mpende mkeo, haki ya ndoa, nayo panda ndo matokeo. Haki ya ndoa, huyu wako ni wako tu,